Wana michezo miwili na yote hatuitarajii kuwa ni mepesi mepesi, imebeba hatma eh?
Sababu yote imebeba hatma. Hii ya leo imebeba hatma ya ubingwa wa ligi, ile imebeba kombe la shirikisho la TFF.
Naona jambo hilo,
Yaani
mambo ni moto kweli kweli kwa Singida na Simba Sport Club. Nini ambacho unakitoa kama rai yako wewe Upete?
Kwenye mchezo huu nafikiri waamuzi wamechukua notes za bure kwenye michezo iliyopita. Wanaweza
Mchezo huu au uliokuja mbele.
Kuna mwamuzi juzi, sitomtaja, ametajwa sana pale uwanjani.
nasema michezo iliyopita. Zanzibar.
Mwamuzi lakini wa ligi na sitomtaja.
Alitrend kuliko yule aliyechezesha pale, nakumbuka. Na watu wakawa wanamwekea comparison ya sura yake na sura ya mtu mwingine.
Kuna picha hiyo nimeiona.
Angekuwepo hapa
Yaani kawe kwa huyu, kawe kwa huyu.
Kulia na kushoto.
hivi kweli angekuwepo Makwapa ange
Ah, bwana.
Unaelekea kuna nini? Unaelekea kutia kachumbari kwenye maharage.
Yaani kwa kifupi mechi ya
Oho.
usije ukamtaja sasa.
ni vile hairuhusiwi kikanuni mwamuzi kutoka ndani ya mechi wanapokutana labda Simba kama na Berkane achezeshi refa kutoka Morocco wala Tanzania. Ila ile mechi ya Simba angechezesha tofauti na Arajiga katika marefa wote tuliona kwenye ligi. Ile mechi angechezesha tofauti na Arajiga na Kayoko. Waamuzi wengi wangechezesha ile Simba mechi alikuwa anapata matokeo.
Sasa kuna mmoja huyo ndo
Sasa
Sawa.
alitrendi
mimi nitatoa rai yangu.
Upete, hebu endelea.
Rai yangu mimi ni kwa waamuzi.
Na ndo anaenda huko ndo kinachoniuma zaidi.
Rai yangu mimi ni kwa waamuzi wasitengeneze mazingira yoyote ya kufavor Singida wala Simba. Waende wakasimame katikati, wafanye mpira uwe mchezo rafiki, mpira usiwe mchezo wa mtu anaweza kawa anaumizwa hivyo. Tunaenda kwenye mechi mbili zinazoamua hatma. Na sio tu kwenye hizi mechi mbili. Kwenye hizi, basi jitahidini hata hapo paliposalia kwenye huu msimu, jitahidini tu kwa watu waungwana na niwaambie waamuzi.
Mimi natamani kuuliza swali mkuu wako, hawawezi kufanya their best ama shida iko wapi? Ama pengine zile ambazo wanazozitafsiri ndo kanuni zenyewe.
Unajua mimi kinachonichanganya kwa waamuzi ni kama sometimes wanajitahidi, lakini sometimes ni kama wanashindana kukosea. Kwa sababu mimi nimeona kwenye hizi mechi za CAF waamuzi wengi hata VAR wanapokuja kuihusisha ni kwenye matukio machache sana ambayo ni matata. Sisi kwenye ligi yetu hatuna VAR, lakini basi hata wewe jitahidi, muogope Mungu wako. Yani onesha kwamba unaweza kanani, unaweza kuchezesha fair. Unajua mimi kuna natamani sana itokee siku waamuzi waambiwe tu kwamba hiki unachokifanya utakuja kujibu mbele za Mwenyezi Mungu. Yani ukiambiwa tu hivyo, kama huna, yani kama ulishakufa kiroho hutashtuka chochote. Lakini kama upo sawa sawa, lazima kuna kitu utajiquestion tu. Unajua kuna wakati ambao waamuzi wanafanya mpaka mtu mwingine ambaye yupo sehemu tofauti anajiuliza kwamba hivi ni kweli huyu hajui anachokifanya ama yani ama anataka kama anamtafutia choni ashinde, yani kama anamtafutia choni ashinde hivi. Basi waamuzi wasimamie sheria zao na wahakikishe kwamba basi wanautawala mchezo. Na niliona mwamuzi kwa mfano anaitwa nani, alichezesha mechi ya JKT na Fountain Gate. Alichezesha vizuri sana ule mchezo. Kwenye muda, interpretation ya muda alikuwa bora sana.
So dakika 75, dakika 80.
Yani alichezesha vizuri sana kwenye muda. Nafikiri ile mechi nani Gift ulibaki kwa sababu Yanga alikuwa anacheza na Namungo. Mwamuzi alikuwa bora sana asilimia, yani mpaka unajiuliza huwa anakuwa wapi
Sikuwepo hiyo mechi. Na ni kati ya mechi bora, yaani mwamuzi akiwa bora na mechi inakuwa bora.
sana. Hakukuwa na malalamiko yoyote. Kihimbo anagongwa, anaenda pale, mwamuzi anamfuata, anazungumza, anamwambia let's play fair. Kuna muda mpaka Kayoko alimfuata Dilunga ambaye hayupo kabisa kwenye ile eneo, akaenda kumwelekeza kwamba mwambieni, msaidieni mwenzenu afanye hivi na hivi na hivi. Yaani mwamuzi mpaka una enjoy, lakini yeye yupo ni fourth official. Lakini kuna mechi sasa zikifika hizi zinazohusu Simba na Yanga, wajiuliza wamekula nini hawa tena? Yaani hawa waamuzi wanamuogopa Mungu? Basi tufanye hawamuogopi Mungu, huwa wana ibada. Tufanye hawana ibada, wana ndugu zao.
Sasa kuna mahala imezidi nafikiri. Nafikiri hata wao wenyewe wakikaa na yule mkuu wa waamuzi wanasikiliza kipindi, mwenyekiti,
Mwenyekiti mzee wangu Nasoro Hamduni hana tabu, muungwana mno, mtu wa Kigoma yule.
hana shida kabisa. Hana tatizo na mtu. Nafikiri hata wakikaa wenyewe kuna sawa.
Tena niwaambie tu waamuzi kwamba mwenyekiti wao huwa anafurahia tukiwakosoa, kwa sababu huwa tunawaambia ukweli na wanabadilika.
Sawa sawa. Nafikiri
Nakumbusha ile mechi alikuwa Shomari Lawi kutoka Kigoma.
Na moja kati ya kitu ninachompa excellence point, makipa wetu wamezoea akisogelewa tu, akilala chini mwamuzi apulize filimbi. Goli la kwanza la JKT, kipa kaenda kucheza mpira kimazonge, akalala chini akitegemea mwamuzi atapuliza. Mwamuzi akasema tuendelee mpaka mwisho, hii move mpaka ishe, ndo akaenda akapata goli. The same kwa Ayub, yule goalkeeper wa
Imagine.
Wa JKT.
JKT, alienda kupangusa mpira akitegemea huruma ya mwamuzi.
Jacob Selemani.
Mwamuzi akamwambia twende. Shomari Lawi at that match was the best. Basi hata wengine hawa, bahati mbaya tena huyo Shomari Lawi tena.
Mimi natamani, unasikia Upete? Natamani baada ya mechi hata kuwe kuna msimamizi mmoja anayemchukua mwamuzi hata kesho yake.
Ila pia
Wakaweka mechi, si ndo aliyechezesha bwana? Wakatazama.
Mimi nashangaa sana.
Nafikiri itasaidia kidogo kwamba
Ila Upete ametolea mfano mechi ambayo haijakutanisha Big Fish.
Waamuzi huwa wanafanyiwa kwenye kila mechi, huwa kuna mtu wao wanawafanyia assessment,
Ndio hiyo assessment.
mimi sidhani kama huyo mtu yuko sahihi.
na
Mimi ni wetu clear.
wakimaliza kwenye mechi anatoa maksi kwa performance ya mwamuzi na wanafanya review. Isipokuwa shida iliyoko moja, kuna mechi waamuzi wanachezesha kwa sheria 17 za mpira na kuna mechi wanachezesha kwa sheria 18.
Kuna mwamuzi anakuja na matokeo yake. Sitaki kumtaja ni wa nchi gani.
Hiyo sheria 18.
Sitaki kumtaja ni wa nchi gani.
Sheria 18, yani kuna mechi wanachezesha kwa sheria zao.
Inaweza ikawa nje ya bara la Afrika.
Bwana, eti sheria 18.
Lakini
Unajua wewe unaweza ukatengua udhu wewe.
Nakwambia hivi, kuna mechi waamuzi hapa wanachezesha kwa kufuata sheria 17 za mpira wa miguu na kuna mechi wanachezesha kwa sheria 18.
ni tatizo kwa kweli.
Hiyo ya 18 ya kwao. Yani kuna mechi marefu wanaenda na sheria za kwao, wanaamua mechi. Na hao waamuzi wanaziharibu sana hizi Simba na Yanga. Leo hii Simba na Yanga zikiingia kwenye michuano ya CAF, zenyewe ndo zinakuwa majimaji, ndo zinakuwa mashujaa kwenye mashindano. Zinapata mpaka feeling hiyo kwamba kule zenyewe ni timu ndogo. Lakini wao wakifanyiwa vitu kule kama walichofanyiwa juzi, mimi nilikuwa namwombea mtu sasa Simba wanakasirika mwamuzi hakuwa fair na nini.
No, kuna muda
Nikamwambia hivi wanajua huwa mashujaa hizi timu nyingine huwa zinapata feeling gani za Simba na Yanga hapa nyumbani. Huwa wanapata feeling kama hizo.
Unasikia Chisano? Mimi juzi nilizungumza na pengine sifahamu nini kinaendelea baina ya waamuzi na hizi club na kurahisisha matokeo na kadhalika na tuhuma ambazo zimekuwa zikisikika na tetesi kama hizo, kwa sababu sina ushahidi wa moja kwa moja, ila pengine ndo zinazorotesha ukuaji wa Simba na Yanga kwenye medali za kimataifa.
Absolute, upo sahihi.
Ukitazama timu unakuta mchezaji amesajiliwa na kiwango A, akija kwako anakuja na performance A, lakini kwa kadri anavyocheza anajua tu akianguka kidogo kati, akifanya hivi na kuruhusu.
Unaniruhusu niteme nyongo?
Ni mambo ambayo wakifika kule hawayakuti kwenye michuano ya kimataifa, especially kwenye kukutana na klabu kama Ahly.
Juzi finali ya Simba na RS Berkane, kuna mpira mmoja ulienda juu, Musa Pinpin Kamara akawa anaenda kufuata huko anadeka. Yule mchezaji wa Berkane akampiga pusha, akaugusa ukatoka nje kwa kona, akalalamika.
Osama
Na ndio ilileta,
Mwamuzi akamwambia ule sio mpira wako.
Alafu sijui kwa nini hakuudaka ule kitu ni tatizo.
ungekuwa uwanjani ungeona kitu cha tofauti, unasikia?
alikuwa ananyanyua mikono.
Sasa sana marefa wao kina Kayombo huko wanaita faul ile.
Na hilo ndo limeleta ugomvi kati ya Ngoma na Kamara. Na kama ungekuwa uwanjani ungeona ilikuwa ni very bad.
Songo mbingo.
Na mimi nilisema kabisa inaweza ikatokea hili, na siwezi kuingilia idara ya ufundi wa Simba Sports Club, lakini natamani siku nyingine leo lifanyie dressing room na huko na huko, kwa sababu pengine linaweza likawaharibia mechi kwa ujumla.
Mimi wala sasa mimi hiyo sihitaji hata kupepesa macho. Ukiwa unacheza timu moja na mtu mpuuzi puuzi, kuna wakati ambao unatamani umkate mitama ya tumbo kwa sababu ni kitu cha ovyo sana.
Lakini ni malezi ambayo tumewalea kwenye ligi kuu, kwa sababu wanaamini pale angekupa mtu mpeche mpeche.
Kwanza Irene, naelekea kutema nyongo hapo. Mimi si husudu hata kidogo. Mpira wetu kwenye eneo moja tu ambalo mimi ndio huwa tunapishana na watu wengi ni kutaka kutuaminisha kwamba Simba na Yanga zinavyocheza kwenye ligi yetu zinatosha kabisa kutuletea ubingwa wa Champions League ama hata hii Confederation. Tunafika fainali, lakini sio malengo yetu. Yaani leo nani ambaye anaweza kadeclare publicly kwamba Simba na Yanga walikuwa na malengo ya kufika fainali kwenye miaka waliofika fainali ya kombe la shirikisho? Nani ambaye anaweza kadeclare hivyo? Na ndio maana nikasema waamuzi wetu tufanye basi hawamjui Mungu, tufanye hivyo, tufanye basi hawamwogopi Mungu, tufanye hawana ndugu zao wanaumia timu hizi zikiumia. Lakini Ni kweli tumefika sehemu ambayo waamuzi wanaona ni sawa tu, yani kukosea ni sawa tu, kwa sababu bahati mbaya kuna wakati ambao mimi sitaki kuwalaumu sana kwenye maeneo ambayo yana utata, lakini kuna vitu ambavyo havina hata utata. Yaani unaona kabisa mwamuzi ni kama kuna wakati anasubiria ipigwe kona yeye ndo amalizie kichwa hivi. Yaani mpaka unajiuliza kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anatengeneza hiyo tension? Kwa sababu ana uwezo wa kuamua vizuri tu na hizi timu zikapata matokeo kwa quality yao. Ana uwezo wa kuamua hivyo timu zikapata ubora ambao tunautaka. Mwamuzi hapaswi kumfanya mchezaji awe anajiandaa kufanyiwa faulo. Hapaswi kuwa hivyo. Mwamuzi hapaswi kusubiri kwamba litapatikana tu goli hapa. Yaani mwamuzi hapaswi kusubiri. Kuna muda unamwona anavyokimbia hivi unawaza kwamba pale kumekucha. Yaani anavyosogea hivi nini kinachoenda kutoka? You can predict that.
Mtana kwenye dunia mpya bwana, mwezi wa 6 huu.
Lakini unajiuliza
Mnafahamu nini kinaendelea mwezi wa 6 eh? Tukipinduka mwezi wa 7.
waamuzi bana, muogopeni Mungu. Shauri yenu.
Lugendo, shule zinafunguliwa
Mbona Kagoma.
Na sio shule tu.
eh?
Zinafunguliwa zinafungwa.
Sio kufunguliwa tu. Na kuna wengine ndo wanakwenda kuanza A level.
Oh. Kwa hiyo ada zinalipwa.
Malaki ya hela hayo. Ala. Kuna kusafirisha watu hapo, kuna magodoro, sijui kuna nini, vitu kibao.
Tayari kuna wito wa kambini.
Na wito yani.
Sija dunia mpya hii hapa yenye bata na raha ndani yake.
834.
Hili ni bao la asubuhi. Tukirudi hapa tunarudi na kwingineko, na wewe imesheheni stori mbalimbali za kutosha asubuhi.